Dada yako ni mjinga sana, yaani anataka kuuawa kiuzembe.
Mbona unaongea kama sina umuhimu wowote? Mimi naona kama mnanichora.
Mjomba, achana naye huyo.
Ni rahisi sana kwangu.
Hebu acha hayo maswali. Wewe tuambie wapi pa kumpata.
Tatizo ni bahati tu.
Naomba uniambie. Hiyo mimba ni ya nani?
Naliona lilivyo, yaani kama lizezeta, kucheka cheka tu.
Aha. Umekuja na habari gani? Maana leo haupo kwenye ratiba zangu. Hebu niambie, unafuata nini?
Bigi, kilichonileta hapa ni kitu kidogo boss. Leo ni siku yangu kuu ya kutunza matukio fulani fulani kama picha za kumbukumbu.
Kwa hiyo unahitaji picha na Makumanza?
Ndiyo boss. Nahitaji kutunza picha za kumbukumbu.
Muda wa kazi ndio huu. Kwanza natoka kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa. Hii ni muda sasa wa kuoa kihalali. Huyu kijana sio mwaminifu kwangu. Wache asogee. Mimi ndo Makumanza.
Boss.
Allahu Akbar.
Boss. Mbona unanitazama sana hivyo?
Oh. Si unahitaji picha ya kumbukumbu?
Naam.
Sogea. Mimi ndo Makumanza. Hii ndo picha ya kumbukumbu. Msaliti hana nafasi kwangu. Ndo maana nimekubali kuchukua picha ya kumbukumbu. Vipi? Picha nzuri sana. Sogea vizuri. Slow. Slow. Bolobolo. Bolobolo. Na kubebesha salamu yangu kwa Murisho Epeneto, waambie na wamisi sana.
Dada, ina maana ulikwenda Beni ili ukamjulishe kaka maneno yangu?
Naomba nikuulize swali. Unapata faida gani kutumika na hao majambazi?
Hao sio majambazi. Ungelijua walichofanyiwa hata usingesema hayo maneno yako.
Yaani Jason, hiyo siku uliniboa sana. Kwa nini ukubali kupigwa hivyo kizembe?
Chris, my love. Unajua huo muda mwili wangu ulikuwa una nguvu zozote. Kifupi nilikuwa sijajiandaa vizuri.
Yaani ulivyoondoka pale, nilijua unaenda kumuoa mtu, alafu nakubali kupigwa hivyo kizembe.
Tuachane na hayo. Sulemani, mbona upo kimya? Shida nini bro? Unawaza nini?
Nawaza kulipa kisasi. Hivi boss wa Isaac ni nani? Maana Isaac amekufa kabla hajaniambia ukweli. Na hii inanipa wakati mgumu. Shit.
Jack, haya maneno yangu kuna siku utayakumbukaga kabla hujakata roho.
Mimi siwezi kuachana na hili swala. Na kama nikufa, mimi sitojali sababu nimeshakamilisha kazi yangu.
Umemaliza kazi ipi Jack? Wewe unaongea nini?
Afadhali moyo wangu na mandogo Kwa kuwa tumeshamdondosha adui yetu wa kwanza.
Amjambo tena wapendwa wasikilizaji wa Radio House of Congo TV DRC. Habari za leo, imegundulika kwamba mauaji na matekaji ambayo inaendelea katika mji wetu inasababishwa na gaidi mmoja aitwaye Makuu Manza, na yeye ndio aliyehusika na kumteka mtoto wa waziri. Kama kawaida yetu, tutaendelea kuwajulisha kipi kinachoendelea. Aliyewarushia habari leo ni LG Nguo Moja. Asante sana.
Vipi bro? Unamfahamu huyu jamaa?
Inawezekana huyu ndo bosi wa Isaac, maana nishawahi kumuona kwenye simu ya Isaac.
Namfahamu huyu mtu. Ndo aliyewaga wazazi wangu na ni baba mdogo wangu.
Nafsi yangu inaniambia kifo kinakuja.
Nimeshazoea huu utani wako. Mimi nipo ndani.
Usiniambie huu ndo master plan wa hadithi yako na yangu. No.
Ina maana huyu ndo aliyeua wazazi wangu?
Sasa bro, mpango wako ni nini? Maana mtu tulikuwa namtafuta tayari tushamjua.
Tumemjua, lakini hatujui wapi pa kumpata. Na kijana tuliyetaka kumtumia ndo huyo amefariki. Labda Jack atakuwa anajua kitu.
What?
Kuna nini? Nani amekupigia simu?
Jack amefariki. Sasa ni nani atatusaidia?
Naomba mfanye kitu, maana polisi wakimshika hamtopata nafasi ya kufanya chochote.
Basi kitu cha kwanza tuanze kwenye msiba, mengine atafuata baadaye.
Waache wafu wazike wafu wao. Jiandae, tuanze upelelezi wetu. Nawe Chris, jiandae uelekee msibani, ila hauende huko kulia, unakwenda kikazi.
Nafsi yangu inaniambia kifo kinakuja.
Ni safari yetu sote, tutaondoka wote, hatujaja na chochote. Hii dunia tutaipita wote.
Ndio maana na sita kutenda dhambi na kataa kuishi miaka mingi misidhani, na kifo tuko nacho mikononi.
Nafunga na kuomba mi, e Baba Mwenyezi, zipokee dua zangu, mi mkosaji, sina la kufanya mi,
Nitaendelea kufuatilia hii kazi mpaka mwisho, na ikitokea nimekufa, acha nife. Hivi unajua napitia mangapi kwenye moyo wangu?
e Baba.
Duniani tunapita, hakuna tunachoshika.
Jack! Jack mdogo wangu! Jack!
Maisha haya ni fumbo, hatujui leo na kesho. Kifo kimefumbwa.
Kwa sasa najua polisi wananitafuta, na sio hao tu, hata Suleiman na Jason.
Kwa hiyo mpango wako ni upi kiongozi wangu?
Nataka uniandalie passport. Nataka kwenda Tanzania, maana nikiendelea kuishi hapa watanishika. Vipi kuhusu Isaac? Umeshampata?
Hapana boss, sina uhakika kama yuko hai tena.
Huyo hawezi kufa kizembe. Najua bado anaishi. We endelea kumtafuta.
Sawa. Sasa unataka kwenda Tanzania kabla hujakamilisha Mission na ule mzigo uko tayari?
Oh, nitakwenda kukutana naye ili aniambie. Na kuhusu huyo mzigo, nikishauchukua wewe utabaki nje. Baada ya kuchukua nikitoka, huyu mzee iwe siku yake ya mwisho, na maanisha afe.
Okay, imeeleweka hiyo.
Kende malamu.
Wewe Vero, hiki ni nini? Umefanya nini?
Kwani nimefanya nini dada?
Naomba uniambie. Hiyo mimba ni ya nani?
Mimba? Kwani mimi ni mjamzito?
Usitaki kuniambia kwamba kwa huu umri wote ulionao hauwezi kutambua kwamba una ujauzito. Naomba uniambie hiyo mimba ni ya nani?
Chris, nafurahi kwamba uko hai. Sasa nataka tuzungumze kama mashosti, usizungumze na mimi kama shangazi. Unajua kinachoniuma sana ni kuona bado wauaji wa wazazi wangu wapo tu wanaenjoy maisha. Usijali Chris, mimi nitasaidia Suleiman na Jason ili wampate huyo mtu. Utanisaidia kivipi? Au na mpango upi?
Basi kama kweli nitakuwa nina mimba, itakuwa ya Isaac.
Unasemaje Vero? Eti nini? Unataka kuniambia kwamba huyo gaidi ambaye alifariki hivyo ulienda huko kikazi au?
Nisamehe dada, kuna siku nilizidiwa na baridi, kwenda hapo ndipo mimba ilishika.
Hii ni shida kweli. Aha, hebu niambie, unadhani nani atalea huo ujauzito wako? Alafu isitoshe damu ya jambazi.
Dada, hiyo sio damu ya Isaac tu, hata pia ni damu yangu.
Sasa nakuomba fanya abortion. Toa hiyo mimba.
Dada, kutoa mimba siwezi, siwezi kabisa.
Naomba nikuache. Nitazungumza na ango wako, labda yeye akija mtaelewana vizuri.
Ni rahisi sana kwangu kujua sehemu yake ya kujificha, maana mimi ni wapenzi.
Wapenzi? Hivi shangazi, una akili kweli? Unawezaje kuanzisha mahusiano na mtu ambaye aliua ndugu zako?
Mimi naingia kwenye mahusiano naye, sikujua kwamba ndio adui.
Okay. Kwa hiyo unadhani ashagundua kwamba ushamfahamu?
Usijali Chris, nitajua nini cha kufanya.
Okay. Sawa.
Tatizo lenu ninyi wasichana, mnadanganywa kwa vitu vidogo vidogo. Hebu niambie, ni nini iliyokufanya ukasahau kazi yako hadi umvulie jambazi nguo?
Nisamee mjomba, wala hajanipa chochote. Tatizo ni baridi tu.
Baridi kivipi? Ina maana baridi ndio ilikupa huo ujauzito?
Hapana, kuna siku nilizidiwa na baridi na nikamfuata chumbani kwake.
Dada yako alikuambia utoe hiyo mimba ukakataa. Sasa unajisikiaje kubeba damu ya jambazi kwenye tumbo lako?
Angu, mimi nataka kumlea huyu mtoto maana age.
Okay. Hii ni barua yako ya kuacha kazi. So, nenda mbali nasi na ukamlee huyo mtoto wako huko huko.
Nenda uwe na amani huko uendako. Chukua, ila ujue umemkosea marehemu mama yako. Nenda.
Aha, shangazi. Ulisema una jinsi ya kumpata huyo mpenzi wako.
Sulemani, badilisha kauli yako, la sivyo nitaondoka.
Hebu acheni utoto. Hatuna muda wa kupoteza. Shangazi, tuambie wapi pa kumpata.
Naomba kwanza nikuulize. Hivi ukimpata baba yako mdogo unadhani unaweza kuwa na nguvu ya kumuua? Maana huyo ni baba yako.
Kwa sasa sina muda wa kujitambulisha kwako, maana unanitambua vizuri sana. Na nipe ripoti, Rachel, umegundua nini baada ya uchunguzi wako?
Mkuu, nimepata taarifa kwamba kuna vijana wengine ambao wanamtafuta kwa ajili ya kumuua.
Hilo sasa ni swali gani shangazi?
Hebu acha hayo maswali. Wewe tuambie wapi pa kumpata. Basi.
Naomba mkae kimya. Ninahitaji mniambie ukweli, tusije tukafanya hapa kazi ya kanisa.
Okay. Kama nikimpata basi nitamfanyia kitu ambacho aliwafanyia wazazi wetu sote.
Okay, iko hivi. Kuna sehemu ambayo anapenda kujificha na hiyo sehemu yake ya siri.
Huu muda ni muda wa kufanya kazi na ni muda wa kuthibitisha kiapo mlichokiapa kwamba mtailinda jamii na hamtaisaliti bendera ya nchi.
Yes mkuu. Nakumbuka kwamba tutalinda nchi yetu na kuwakamata majambazi.
Very good. Kitu kingine, mkumbuke hampashwi kuwa wazembe, na kuna muda wakati jambazi anaweza kawapandisha hasira ili mumuue. Kwa hivi inawabidi muwe makini.
Okay, sir.
Asante.
Asante.
Sikiliza, yaani wewe unamletea mtu mmoja maji tu wakati unaangalia kwamba si wote tuko kwenye kikao kweli?
Samahani kaka, nimeona kwamba yeye ndo anaswea, anatoka joto kidogo, ndio maana nimemletea maji.
Okay, sawa, unaweza kwenda.
Isiwe tabu sana kaka yangu.
Wewe.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Basi nendeni mkamchukue, na wote watakao kuwepo kwenye himaya yake wote ni wahalifu. Kwa hivi shikeni wote, maelezo ni baadaye.
Yes mkuu.
Ona kisasi kinawaka moto ndani yangu. Revenge, revenge. Oh ya kisasi kinawasha moto ndani yangu mie. Revenge, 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 revenge. Oh,
Revenge, oh revenge, revenge,